Mara baada ya kuwa Young Africans wametwaa taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024 2025, bana, kumekuwa na mambo mengi sana. Shangwe imetawala ndani ya klabu ya Young Africans, mitaa yote Jangwani kwa hivi sasa wao ni shangwe na vigeregere, hata nje ya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Sasa jambo kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa na mashabiki wa Young Africans ni kuona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said atasema kitu gani kuelekea msimu unaokuja. Ya bana, basi Engineer Hersi ametoa neno. Ambaye nakuletea habari hii ni Swax ID ndo ambaye nakuwa na nguruma hapa kwa hivi sasa. Na nikwambie tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, ndo wakati wako kufanya hivyo, sababu hiyo itakuwezesha kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba Young Africans kwa msimu huu ambao umeshamalizika tayari, Yanga wamefanya vizuri sana, na hiyo inawapa deni kwa ajili ya msimu unaokuja kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi hasa kwenye michuano ya kimataifa. Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Young Africans inapata kikosi bora zaidi kwa kuweza kuleta wachezaji wengine ambao watakuwa ni shindani ndani ya klabu hiyo ya Young Africans ili tu kuweza sasa kuifanya kuwa na ushindani kimataifa zaidi, ukizingatia kwamba msimu ambao tayari umekwisha kumalizika huu, Young Africans ilishia hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hilo jambo kwake anaona hawakutimiza malengo yao, kwa sababu wao walichokuwa wanahitaji ni kufika hatua angalau nusu finali katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa msimu unaokuja Young Africans bado watakwenda kushiriki pamoja na mpinzani wake Simba Sports. Sasa kama Young Africans wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata wachezaji bora kupitia dirisha la usajili ambalo wanakwenda kulifanya. Ukumbuke kwamba Young Africans tayari kwa hivi sasa mchezaji tegemeo Stephane Aziz Ki amekwisha kuondoka. Kwa maana yake ni kwamba nafasi yake lazima apatikane mtu akuja kuiziba, kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Lakini vile vile wapo wachezaji kadha wa kadha ambao wanatajwa kwamba huenda na wao pia wakatimka nje, akiwemo Clement Mzize, Pacome Zouzoua na wachezaji wengineo wengi ambao wanatajwa kwamba wameshaanza kupata madil au wameshaanza kupata vijana wanasema michongo kutoka timu nyingine za bara la Afrika kwa ajili ya kwenda kupata huduma yao. Kwa hiyo Engineer Hersi atafanya kitu gani? Atawabakiza Pacome Zouzoua, Clement Mzize na wengineo au itakuwaje? Tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika.